Mswahili aliposema kumzaa mwana si kazi, kibarua kipo katika kumlea, pengine alikuwa na maono ya ule ulezi tatanishi wa katiba mpya. Ahadi zikawa maneno matamu tu huku vinara wakizozana. Hatua ya kwanza ikiwa Rais Kibaki kutafuta ngao kwa kuteua wanasheria katika idara ya mahakama bila kudaiwa kujadiliana na kinara mwenzake Raila Odinga,
There must be political opponents. That is when politics becomes sweet.
na kuchochea utata bungeni pale spika wa bunge Kenneth Marende alipotupilia mbali majina ya wateule wanne: Alnasir Visram alitarajiwa kuwa jaji mkuu, Kioko Kilukumi kiongozi wa mashtaka, Githu Muigai mkuu wa sheria na William Kirwa kama msimamizi wa bajeti. Haikutosha kuwazuia wanasiasa kushikwa na aibu ya kutekeleza katiba kwa uwazi pale baraza la mawaziri lilipozinduka kuwa wakati unayoyoma na kuketi vikao vya dharura, ikiwa mojawapo siku ya Jumamosi kwa mara ya kwanza, wakijibidisha kuidhinisha miswada muhimu. Walibeba pia jukumu ambalo si lao walipoamua kufanya marekebisho ya kwanza ya katiba mpya, kifungu cha 81B ya thuluthi mbili ya usawa wa kijinsia katika masuala ya uteuzi ikapinduliwa. Wanawake wakajipata kibindoni kulalama katiba inatekelezwa kwa manufaa ya walalahai serikalini.
You are looking to try and get out of the jam you have gotten yourself in as cabinet because you are not able to bring in laws in time in parliament here for us to pass, and now you are seeing that time is moving, you might not be able to have your August 4th elections. Do not do it to the detriment of the women's seats.
We want the 18 new seats to go to the women through a party, political party list.
Isitoshe, katiba imesisitiza ushuru ni jukumu la kila Mkenya, ila tu wanasiasa wamejinukuu kuwa Wakenya spesheli na hata kutafuta mikakati ya kulipa ushuru kupitia Wizara ya Fedha iliyo benki ya ushuru wetu.
If I continue to see my payslip come, no, I will say yule ambaye hajashikwa ni mla chake.
Na ikiwa swali la je, serikali imejitolea vilivyo kutekeleza katiba linaonekana kutotosheka kwa hatua zilizopigwa na serikali, basi mbona tume ya kutekeleza katiba ipo mahakamani kutetea jukumu lao la wao kupiga misasa katiba na wala sio baraza la mawaziri wenye nia za kisiasa?
If we keep everything we resisted on the basis that, oh, this is what we have done, this is the benefits that we have had, then we will begin to ask ourselves, why did we have a new constitution? Why do we have a new constitution order?
Na kwa miswada 25 iliyo na makataa ya mwaka mmoja kupitishwa katika dakika za mwisho, kuna uwezekano kwamba thamani ya miswada hiyo itawekewa tashwishi hivi karibuni ikiwa bunge halitamakinika kuipiga msasa kabla ya kuipitisha kuwa sheria. Kwani afueni ya Mkenya ni kwamba katiba imemruhusu kuingia mahakamani kuzuia hatua yoyote ile inayotiliwa shaka. Ni dhahiri kwamba huku kupiga hatua ikionekana ni jambo la muhimu, lakini ni hatua aina gani inayopigwa? Ni kupata manufaa ya katiba mpya kama ilivyokuwa ndoto ya Wakenya, au ni mbio za miguuni ponyee kukamilisha tu majukumu ya kuitekeleza katiba mpya? Isabella Kituri, KTN Leo.